Dalili ya pili kwa nini talaka hii ya kutundika si talaka sahihi ni kwa sababu talaka ni jambo la kisheria, na jambo la kisheria linafanywa kisheria. Wewe ni nani mpaka uzushe jambo lako na wataka lithibitishwe na sheria? Mtume haja kufundisha kutundika talaka. Wewe ndio umekuja ukatundika talaka na watarajia kwamba talaka hiyo ulioibuni wewe iwe ni sahihi, iwe ni ya kisheria. La, Muislamu yatakiwa ufuate sheria, ufuate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu kuhusiana na talaka hii ya kutundika ni kwamba ndoa ni jambo lipo mutayakan. Mtu anapooa zawajtuka fulana bintu fulana, huyu anakuwa ni mkewe. Ni jambo ambalo limetimia, limetahaqaq. Haiwezekani jambo ambalo limetimia, limetahaqaq, likavunjwa na jambo ambalo halijatimia bado. Kwa sababu unaposema wewe watoa talaka, ina maana umevunja ndoa, lakini umevunja ndoa kwa jambo ambalo bado halijatimia. Ile talaka umeitundika. Haiwezekani, kwa sababu talaka ni ndoa, ni jambo tayari limetimia, haiwezi kuvunjwa na jambo ambalo laweza kutokea na laweza lisitokee. Hiyo itakuwa ni kinyume cha akili ya kawaida, kwa sababu talaka ni jambo ambalo linakuja baada ya ndoa. Ndoa imetimia tayari, lakini talaka hii iko juu, yaning'inia. Huwezi kusema kwamba jambo kama hili linaweza kuvunja ndoa. Kwa hiyo talaka ya kutundika si katika talaka ambayo imefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo talaka ya kutundika si talaka. Mke aliyeachwa kwa talaka hii ya kutundika, talaka hiyo si sahihi, kwa sababu ni kinyume cha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.